Kanisa la kwanza Efeso, ambako mpaka kwenye Biblia hii unasikia waraka wa Waefeso, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Na nimeenda kule Efeso ambako leo ni Uturuki. Nimeenda Uturuki, nimekuta kanisa la kwanza la ulimwengu wa kwanza wa Kikristo, na hiyo nchi ya Uturuki ambayo ilikuwa ni nchi ya Ukristo 100%, 100%. Na nikakuta kanisa limekufa, na nilikuta msikiti mkubwa wa Hagia Sophia ambao lilikuwa ni kanisa kubwa na sasa hivi ni msikiti mkubwa pale Uturuki, ambako ndiko kunakoitwa Efeso hii iliyoandikwa kwenye Biblia, na makanisa 7 yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, na kaburi la Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo, na nyumba aliyokaa Mariamu pamoja na Yohana. Yesu alipomwambia pale msalabani, mama mtazame mwanao, mwana mtazame mama yako. Na yule mwanafunzi akamchukua Mariamu akaenda kukaa naye tangu siku ile. Nimeenda hapo Efeso, nyumba aliyokaa Mariamu, nimeingia hapo Efeso. Lakini society yote ni Waislamu, hakuna hata Wakristo, ni wachache, ni asilimia 0.0, lakini the majority, zaidi ya asilimia 98 ni Waislamu. The question is why? Kwa nini anguko la Ukristo kiasi hicho? Anguko lolote la kiuchumi, la kiroho, anguko la kisiasa, anguko la kifedha, anguko la kiinfluence, anguko lolote linaweza kukupata kwa kama haufikiri kulingana na mambo ya wakati ule yaliyopo. Na nilipoingia hapo Hagia Sophia, ambako mle ndani kuna museum mkubwa, fimbo ya Musa iko hapo, ile ambayo wana wa Israeli waligawanya bahari ya Shamu iko hapo, sanduku la agano liko hapo. Sasa yule tour guide aliyekuwa anatuonyesha historical places alituambia kitu ambacho ni very interested. Akasema walichoweza kuweka kumbukumbu ni kikao cha mwisho cha maaskofu wa kanisa waliokutana hapo Uturuki au Efeso kabla ya kanisa kuanguka. Kikao chao cha mwisho. Kikao cha mwisho walikuwa na ajenda tatu. Ajenda ya kwanza ilikuwa malaika ni wa jinsia gani? Yaani malaika ni wanaume au wanawake? Yaani watheolojia wamekutanika na parishweka ameshapika chai za kutosha, wanajadiliana hawa wachunga maaskofu kwamba malaika, ushasikia kuwaza upuuzi, malaika ni wa jinsia gani, wanaume au wanawake? Najiuliza, hawa walipokuwa wanajadili hawakusoma andiko Yesu alilosema kwamba malaika mbinguni hawaowi wala hawaolewi. Wao wanatafuta jinsia. Yaani maaskofu wa Efeso wanatafuta jinsia ya malaika. Andiko la neno la Mungu, Yesu anasema malaika hawaowi wala hawaolewi. Lakini watheolojia wanataka kujua jinsia, wapeleke wapi? Wanataka kwenda kulipa mahari. Unaweza ukajichosha kuwaza vitu ambavyo havina impact, havipo. Wakati maaskofu akiwaza malaika ni wa jinsia gani, Waislamu na makrusedi walikuwa wanajipanga namna gani ya kulishambulia kanisa na lisisimame tena. Angalia ilivyo kifo na usingizi. Hawa wanaoshambuliwa wanatafuta jinsia za malaika, na wale waliojipanga kushambulia, yani jambo lililoko kwenye jamii wao hawana habari nalo. That is my point. Hiyo ndio point yangu. Agenda ya pili walikuwa ni nzi akiingia, yani ikitokea wakati mchungaji au padri anaonyesha hiki ndicho kikombe cha sakramenti ya meza ya Bwana, hii ndio damu iliyotolewa kwa ajili yenu, twaeni mnywe. Wakati anasema hivyo, kukaingia nzi, Kwenye kikombe. Je, amwage, aanze upya au aendelee na ibada? Hoja za kitheolojia, mada tatu za kitheolojia. Mada ya tatu ya maaskofu, ajenda kwenye kile kikao cha maaskofu cha mwisho ambacho hakukutana tena milele mpaka leo. Ajenda ya tatu ilikuwa macho ya Maria ni ya rangi gani? Mnacheka. I'm coming. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Macho ya Maria ni ya rangi gani? Ni ya bluu, mekundu, kijani, yani wa theolojia. Parishwe kaleta chai, tunafikiri macho ya Maria ni ya rangi gani? When you stop to think, you start dying. By the way, unafikiri juu ya nini? Maanake unaweza ukawaza mawazo kama haya matatu ya kanisa la kwanza. Kikao kile kilimalizika usiku, na usiku wa manane walivamiwa na makruseda, na walipovamiwa na Waislamu kwa jihad, kanisa liliharibiwa, Ukristo uliondolewa, na makanisa yalichomwa moto, na Hagia Sophia, ule msalaba pale ulivunjwa na ukawekwa hapo nembo ya ishara ya Kiislamu. Mpaka kesho haujawahi kuinuka, na ninyi mmebaki na Efeso kwenye Biblia imeandikwa. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema jitahidi kila mara kuwaza kitu ambacho kipo kwenye jamii. Waza kuhusu biashara yako, waza kuhusu ndoa yako kulingana na wakati uliopo. Usiwaze kulingana na nyakati zilizopita. You will never, utaanguka tu. Waza juu ya kampuni ulionayo. Kwa nini madeni lukuki? Kwa nini makampuni ya mengi yamekufa? Unawaza vingine au wazi vile ambavyo inapaswa kuwazwa. Oh my God. Ninaona watu wengi wameanguka katika maanguko makubwa. Anguko la kisiasa, anguko la kiuchumi, anguko la huduma na karama. Unawaza nini cha wakati upi?